Sijui siku hii ya leo mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei, ukiwa katika studio zilizoko sehemu ya Eldoret mjini pale, kunaendelea nini? Na pia utupashe pia kidogo tu kuhusiana na hisia za wenyeji kuhusiana na siasa inayoendelea kupigwa katika sehemu hiyo ya Bonde la Ufa.
Shukran Ali Manzu. Na kivumbi leo kinadunduliza katika eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Eneo bunge la Turbo lina wapigaji kura takriban 111,000 na itabainika kwamba Turbo ndio ngome, ndio nyumbani mwa naibu wa rais William Ruto. Kwa hiyo pindi wakazi wa Uasin Gishu watapokuwa na kwenda debeni mnamo Agosti 8, basi darubini itakuwa inapigwa hasa katika eneo bunge hili, manake limeweza kuleta joto la kisiasa. Itabainika kwamba Ali Manzu, mgombea wa Jubilee katika eneo bunge la hili, anaitwa Kevin Okwara. Huyu ni mgombea ambaye aliweza kuwabwaga takriban wagombea zaidi ya 18 katika mchakato wa kura za mchujo ambazo ziliweza kupita, na hivi sasa anakabiliana na mgombea huru ambaye kwa jina ni Janet Sitienei na vilevile mgombea wa ODM kwa jina David Songok. Lakini dhima kuu ya labda mahojiano ya leo ni kwamba pamekuwa na mushkil ya hapa na pale. Itakumbukwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa juzi katika ule uwanja wa 64 na kipindi hicho akataka kwamba chama cha Jubilee kiwe imara na kuweza kuwapigia kura wale wagombea wote wa Jubilee. Lakini taswira halisi, taswira ambayo tunaweza kuichora katika kaunti hii ni kwamba wale wagombea wote huenda ni kama kuna mgawanyiko. Manake utapata kwamba labda katika mgombea yule wa Jubilee atafika sehemu fulani na aende kusema kwamba mimi namtaka tumpigie kura mgombea huru ama tumpigie kura mgombea wa chama cha ODM ama chama kingine tofauti na ile. Na hii Alimanzu, kwa mujibu wa labda sheria ya vyama ni kwamba tunakiuka ama tutakuwa tunakiuka maadili. Na moja kwa moja wacha nianze kuzungumza na Kipkorir Menjo ambaye ni mshirikishi tu wa chama cha ODM katika eneo hili la Bonde la Ufa. Tumeona kwamba kumekuwa na ni kama mgawanyiko. Unaona kwamba mgombea wa Jubilee anaenda kusema kwamba amemtaka mgombea wa ODM ama mgombea huru aweze kusimama. Je, hii ni demokrasia ama ni kukiuka maadili ya vyama?
Yeah, mi naona ni mambo ya demokrasia kwa sababu vile watu wamewachwa kuwa na uhuru ya kusema na uhuru ya kuchagua ni nani wanataka kuwa mbunge wao ama ni nani wanataka kuwa MCA wao. Hii wako na uhuru kuchagua yule wanataka. Na pia jambo lingine ni kwamba unakuta sisi hapa hatuna mgombezi wa governor kwa upande wa hatuna governor candidate ya ODM. Na vile tulikuwa na mkutano hapo juzi ya NASA, wale baadhi ya wale vigogo wa NASA wakaona ni heri waunge mkono governor ambaye yuko sahihi, na hiyo niliona haina shida kwa sababu kama watu wameona amefanya kazi nzuri, hiyo ni sawa. Na pia yeye nayo kwa upande mwingine akaunga mkono yule mgombezi wa MCA upande wa Langas ambaye anaitwa Bwonji. Na mimi naona hiyo ni uhuru wao kuona vile wanataka fanya, na hiyo imefanya watu wawe na kitu ambayo nimefurahia ni kwamba hakuna tension sasa wakati huu upande wa Uasin Gishu, kwa sababu hizo vyama vyote watu wamejua kumbe zote zinafanana, si mambo ya suit sasa kama vile ilikuwa mbeleni. Na mi najua hiyo inasaidia kufunza watu waelewe demokrasia ni wewe mwenyewe uchague yule unampenda na huwezi shurutishwa na mtu yeyote. Na mi naona hiyo imefanya kaunti yetu iendelee vizuri.
Naam. Kevin Okwara, nadhani umemsikia Kipkorir Menjo akiweza kudadavua masuala hayo. Wewe binafsi yako mgombea wa Jubilee, mara nyingine unajipata kwamba umeweza kumshadidia sifa mgombea huru ambaye si wa chama cha Jubilee. Juzi mlikuwa pale 64, tukaona kwamba mko pamoja, lakini hali halisi ni kwamba mambo sivyo.
Menjo ingefaa Menjo ongea ukweli, kwa sababu tukisema ukweli ni kwamba hapa Uasin Gishu vita ambayo imekuwa kubwa kabisa ni vita vya ukabila. Nyinyi mnakumbuka kwamba hata mimi wakati wa nomination kulikuwa na shida kubwa, shida kubwa kabisa. Huyu mgombea ambaye anaitwa Janet, yule ambaye aliamini iliweza kumbwaga katika nomination, na hakuna mtu yeyote ambaye alisema Okwara aliiba kura. Yeye alitoka na wakajiunga katika misingi ya kikabila, wakasema wacha tumpige huyu kwa sababu hatoki hapa. Shida ambayo tumekuwa katika Uasin Gishu hapa is especially katika chama ya Jubilee is a bit of poor political leadership. Wale vigogo ambao wako hapa na ni wachache, Wameiga siasa ya ukabila, na mwananchi mwenyewe kwa ground, yeye hataki ukabila, hataki ukabila kabisa. Lakini kuna wachache ambaye wale wameingia siasa ya ukabila kidogo na wakaharibu siasa zaidi, siasa ya Jubilee wameharibu hapa. Ukiona wengine wetu ambaye tumetoka tumeanza kutoa support kwa labda mtu pale nje, ni kwa sababu katika siasa zangu zaidi za Turbo tumewekewa visiki, tumechimbiwa mitaro, na wale ambao wametuchimbia hizo mitaro ni wale vigogo wa siasa katika kaunti hii, wale ambao ungesema ndio wakubwa wa siasa hapa. Kwa hivyo sisi hatuna budi, hatuwezi support mtu ambaye yeye hatutaki. Yeye akitembea kila mahali anasema huyu Okwara hamtutaki, Okwara sio wetu, Okwara ni mtu wa nje. Mimi itakuwa ni vigumu hata nikiwa ndani ya Jubilee, ndugu, itakuwa ni vigumu kwenda kusupport huyu mtu, kumwambia we mpigie huyu mtu kura. Kwa hivyo siasa hapa ilitokota, na ilitokota kwa sababu Amenjo asiseme ni demokrasia. Demokrasia, maadili ya chama inasema kwamba lazima tu support chama. Mioyo wetu, you know, our hearts, mioyo zetu zinataka kusupport chama. Lakini mtu amekuwekea kisiki, ndugu yangu, utafanya namna gani? Itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo wewe fikiria ndugu yangu, hata ukitaka utaweza.
Labda Menjo, nataka ujibu tu hizo kauli zake ambazo ameweza kujibu.
Sasa unajua, sasa tukisema mambo huku ni mambo ya ukabila, sioni kama ni ukabila, ingawa kidogo tu inachangia, kwa sababu ukiona upande wa Kesses kwa mfano wamechakua Muhindi, huyo si wetu na hakuna mtu analalamika. Sasa ukienda upande wa Turbo, Okwara vile vile alishinda, si ati yeye alikuwa rigged in, alishinda vizuri. Na sasa ile tofauti yake na wale wengine wakifanya campaign, hiyo ni mambo ya Jubilee, mimi sijui, lakini mimi najua kitu moja nimefurahia ni kwamba watu wamejifunza demokrasia, kwa sababu kila mtu wako na uhuru kusema. Iko independent candidate hapo, tuko na Songok ambaye ni wetu wa ODM na Kevin vile vile ambaye ni wa Jubilee. So ni uamuzi wa raia waamue ni nani tarehe nani atashinda, and may the best man or woman win come that date of 8th.
Mwisho Bwana Okwara, labda tukielekea kumaliza, kando na yale madai ambayo yameweza kutokea hivi kwamba unathibitisha kwamba kuna mgawanyiko ndani ya chama, na ni yapi hasa mtafanya ili kuhakikisha kwamba kabla ya uchaguzi tarehe 8 nyie kama chama cha Jubilee muende mkiwa pamoja?
Baada ya uchaguzi wa nomination, wacha niseme kweli kwamba hakuna mtu ameita chama yote nzima akasema tukae pamoja, tuendelee, atufanye siasa yetu tukiwa one. Nyinyi mnajua kwamba baada ya nomination tuligawanyika. Tuligawanyika kwa sababu moja mbili, wale ambao wanasimama hapo waliona zaidi waligawanyika kwa sababu ya Turbo. Huyu ameongea kuhusu Muhindi rafiki yangu Mishra. Mishra yeye ni Mkenya not by birth but by naturalization. Yeye ni mtu amekuja hapa, amepata passport, amekuwa ni mmoja wetu. Tunamtakia mema. Lakini yeye ukiangalia pale Kesses, ile vita yeye yuko nayo si ile vita ambaye mimi niko nayo. Yeye wamempokea, wamesema wewe ni mtu wetu. Na nikiingia ndani kidogo ni kwa sababu labda amelewesha na senti. Mimi huku ndugu yangu ni mtu ambaye anatafuta kura kidemokrasia kwa watu, na wamejaribu kuniweka kwenye mfuko, wamepata ni Okwara ni ngumu, Okwara ni wanasema mimi ni kichwa ngumu kwa sababu labda sitaki kufanya vile ambavyo wanataka, kwa sababu mimi nasikia sauti ya mwananchi. Hapo Uasin Gishu, the way forward, wale ambaye ni political leaders hapa, na ningesema hivi kwa heshima ya makamu wa rais, we want to remove him from the picture kwa sababu yeye anafanya siasa za national. Kuna wale ambaye ni wanasiasa ambao wanashikilia kaunti hii mpaka saa hii hawajaita wanasiasa ambao wanakaa hapa waseme let us discuss, wacha tukule pamoja tuongee siasa ya Uasin Gishu inakwenda namna gani, what's the way forward. Wakifanya hivyo maybe we can sit and talk, lakini wewe ukifanya siasa yako pale, huyu anafanya yako pale, huyu anachimba huyu, huyu anapiga huyu, huyu anatusi huyu, huyu anafanya hivyo, ndugu yangu, tutasambaratisha chama yetu ya Jubilee hapa, na nakwambia ndugu yangu itakuwa ni vibaya. Mimi natakia Jubilee mema. Ingekuwa mimi kusema, ningetaka post zote hapa Uasin Gishu ziwe Jubilee kuanzia juu mpaka chini. Hiyo ndio hisia yangu, lakini people need to be sincere. Hii siasa ambayo tunafanya ndugu yangu, wacha tufanye kwa honesty kabisa, kwa truthfulness. That's the only way forward we can move in Eldoret hapa.
Naam, Ali Manzu, labda umeweza kusikia hisia za Kevin Okwara ambaye ni mgombea wa Jubilee katika eneo bunge la Turbo, vile vile Kipkorir Menjo ambaye ni mtetezi wa wakulima, vile vile ni mshirikishi wa ODM katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Letu sisi ni kuwa macho, kuwa ange na kuangazia jinsi mambo yanavyoendelea hasa katika kaunti ya Uasin Gishu, huku zikiwa zimesalia tu siku chache kabla ya uchaguzi mkuu ambao Wakenya wengi wameisubiri kwa hamu kuu. Manzu.
Asante.